Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye Pita Pita za kwangu, niko tu hapa na pita pita hapa kule, au sio? Naam, karibu wote kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na nikukumbushe tu kwamba kama ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini na weke comment yako, itakuwa vema zaidi. Naam, nikaanzia eneo la Kesses kule Uasin Gishu, watu wa Kesses Uasin Gishu, ambapo kuna lofa mmoja aingia baridi mkewe alipoajiri mpishi wa kiume wa miraba minne. Ukiona wife yako amefika mahali ameajiri jamaa, jamaa kiko na mabiceps, kiko kimejenga, kiko na umanyala, kinakaa kama umanyala hivi. Is it a reason to fear? Hey! Hey, baba akaangalia, baba wa boma anaangalia, anasema hapa hii ni kompe ama kukoaje, kimedhoka nini? Kwa sababu anaangalia anaona, ai, huyu jamaa vile amejenga. So ali overthink ama ni ku overthink ama nijuze tu tupate kujua ali overthink ama naam. Ukitafakari juu ya hayo, eneo la wapi? Kesses Uasin Gishu, nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna kisura moja akemea Jombi aliyemtema licha ya kumpa ahadi tele za ndoa. Yaani mwanaume anafika mahali unajua, mimi nitakuoa, unajua mimi nataka tufanye harusi kubwa, nitakununulia, nitakujengea sijui wapi kwa mtaa wa maana sana eneo hili. Jamaa akampa mahadi kama zote. Binti wa watu akaingia boksi, akajua hapa mimi nishafika, nimepata. Apata, ashapata. Ajua amefika. Kumbe ni kucheza. Wanaume na mistari. Kumbe ni mistari tu. Akamcheza. Mwanadada huyo. Haya. Wanaume mbona udanganye tu mtu hivyo? Mbona? Ama kuna mwingine anasema wanapenda uongo. Wewe, acha kusema wanapenda uongo, si wote. Naam, ukitafakari juu ya hayo basi nikitoka kule eneo la Malindi mjini, nikavuka wapi? Nikavuka mpaka Sololo Marsabit. Sololo Marsabit kuna mmoja ambaye amkataza pasta kupeleka maombi nyumbani kwake. Yaani huyu jamaa anasema hivi, jombi mmoja wa hapa aliwacha wengi vinywa wazi alipomkanya pasta dhidi ya kuleta maombi nyumbani kwake. Inadaiwa kwamba pasta alitaka kuombea ndoa ya Polo huyo, kwani alikuwa akikumbwa na misukosuko chungu nzima. Lakini kulingana na Kipusa ni kwamba mmewe alikuwa amezamia pombe na kurithi wajane. Kipusa alimweleza pasta kuhusu changamoto hizo. Pasta aliamua kumtumia Polo ujumbe akimwombea kukutana naye kabla ya kufanya maombi. Pasta, naona nataka kuja kwangu kuniombea ndoa yangu, mimi sikuhitaji kwangu. Nimwambia pasta, mimi sikuhitaji kwangu. Watu wanakuja kuombea ndoa, niko tu, acha ndoa yangu. Huyu ni mtu anarithi wake. Yaani mwanaume unawezaje oa mke mmoja hapa alafu unaanza kurithi wengine huku kote, kila kona, left, right and center. Mwanaume sometimes tunaangushanga. Haya. Kitoka kule basi nikavuka mpaka inaitwa Kauti Kathiani, ambapo Kioja dem mmoja akiuza mbuzi wote wa kumlipia mahari. Yaani dem ako hapo na wamepanga harusi, wanapanga kuoana na ndugu, alafu alipofika mahali kuna mbuzi ambao wametengwa kando akisema hawa ni wa kulipa mahari. Alafu dem akaenda akauza wote kabisa. Ni kumaanisha kwamba hataki kuolewa ama hataki walipe ama shida iko wapi? Utauzaje vitu ambavyo yafaa ziende kwenu? In fact, yafaa afanye the opposite. Lakini haya ilifanyika, semi kitu, ilikuwa ni Kauti Kathiani. Naam, nikimalizia eneo la Likoni Mombasa, nimalizia kule Mombasani, watu wa Mombasani tupo, ambapo kuna kalameni mmoja adinda kumeza chambo cha mke wa rafiki yake. Yaani unajua kuna wale ambao ni wanadada wengine ambao wewe una mtu wako, ushakubali, ushamezwa, ushaingia kabisa kwenye box. Alafu ndio huyo unaanza kutaka kuingiza rafiki yake box. Unamwambia hata unajua rafiki yako hawezi kitu. Wewe, na si ulikubali ukasema ni huyo. Mbona sasa hizo unaweza sema hivyo mbele yake? Acha. Kuna watu mna tabia uchwara, watu wanahitaji viboko tu. Anyway, ni katika pita pita za kwangu na kwambia ulimwengu huu una mambo. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, no click notification bell iko hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Narudia tena, kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.